Mfululizo kama sijakosea, hakuna historia ya kuwa na division 0, hakuna historia ya kuwa na division 4. Wamebaki na division 1, division 2 pamoja na division 3 kwa uchache. Na ninaamini kwa namna ninavyoona vijana mwaka huu hakuna division 3, 4 wala 0. Vijana, nina imani kwamba maandalizi mazuri na mtaiweka historia nyingine ya Butuli Sekondari katika ngazi zote kuanzia wilaya mpaka kitaifa. Hilo ni jambo la kupongeza, na pongezi kubwa lazima pia nizielekeze kwa kiongozi wetu ambaye leo ni mgeni rasmi katika mahafali haya. Kiongozi wetu ambaye ni mwenyekiti wa council ni kiongozi msikivu, ni kiongozi ambaye ni mtatuzi wa changamoto katika hizi taasisi zilizomo ndani ya wilaya yake kwa wakati, na hilo tumelidhihirisha leo kwa mwitikio wake chanya kukubali kujumuika nasi katika mahafali haya ya kidato cha sita Butuli Sekondari. Na sio kwenye hili tu, mfano mzuri ambao naweza kutoa kwake ni pale alipotuita wakuu wa shule wote tuliokuwa na miradi ya ujenzi wa madarasa kuanzia mwezi wa 11 mpaka 12 kwa maandalizi ya mapokezi ya kidato cha kwanza 2023. Ni kiongozi anayewajali watumishi, anaoongoza kwa mifano halisi kwa kutenda. Kwa kiongozi, kwa kweli, kwa nafasi ya kipekee, kwa nafasi hii niliyopewa kuzungumza leo, nifikishe shukrani zangu za dhati, na kwa namna ambavyo nimejumuika kuzungumza na wakuu wenzangu, kwa kweli wanatambua hilo.
Shule ya Sekondari Butuli ilianza mwaka 1996 kwa upande wa O level na A level mwaka 2017. Mabweni ya wanafunzi na vitanda, hali yake. Idadi ya mabweni, mabweni matatu, mawili yanatumika na moja halitumiki kwa maana kwamba halijakamilika. Vitanda, tuna vitanda 180, sorry kidogo, tuna vitanda 180 na pungufu kwa maana kwa idadi ya wanafunzi waliopo wa A level 250, tuna upungufu wa vitanda 70. Hali ya shule kitaaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu inashiriki shughuli za taaluma ndani ya shule na nje ya shule kwa upande wa A level. Hata hivyo, ufaulu wetu umeimarika na unaendelea kuwa mzuri zaidi. Mfano, kwenye mitihani ya ndani iliyofanyika kama wiki mbili ya mwezi huu wa tatu unaoisha, matokeo yamekuwa kama ifuatavyo: daraja la kwanza wanafunzi 45, daraja la pili wanafunzi 37 na daraja la tatu ni wanafunzi 5. Changamoto pia, baadhi ya changamoto katika shule yetu ni pamoja na hizi kwa uchache: bweni moja kutokamilika, tatizo linalopelekea idadi kubwa ya wanafunzi kulala kwenye mabweni mawili kinyume na utaratibu; upungufu wa vitanda, kwani idadi ya wanafunzi waliopo ni 250 na vitanda vilivyopo ni 180, hivyo kufanya upungufu wa vitanda kuwa ni 70. Upungufu wa walimu wa sayansi na sanaa. Mfano, masomo yote ya sayansi yanafundishwa kwa mwalimu moja moja kwa masomo yote, na sanaa Wiki ya tatu. Ni changamoto kwetu, shule haina umeme, hali inayopelekea wanafunzi kukosa masomo usiku kwa ajili ya kujiandaa zaidi, hasa wakati huu wa kuelekea mitihani yao ya taifa inayotarajia kuanza tarehe 2 mwezi wa 5 2023. Mwisho, tunao uhaba wa vitanda, uhaba wa nyumba za walimu, hali inayopelekea walimu wengi kukaa nje ya shule. Hitimisho na shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunarudia kukushukuru wewe kwa namna ulivyo mstari wa mbele kusaidia shule yetu kwa hali na mali. Mfano, Mheshimiwa, ulitupatia shilingi 200,000 kwa ajili ya kukarabati nyumba na sakafu ya darasa moja la kidato cha 4 mwaka 2019. Pia umechangia chakula cha wanafunzi wa O-level na kuwa chachu na hamasa ya kuendelea kwa programu hiyo. Leo wanafunzi wa O-level wanakula hapa shuleni mchana kama matokeo ya jitihada zako kwa kushirikiana na wazazi na walezi wa wanafunzi hao. Pia unatoa fedha 50,000 kwa ajili ya kulipa mpishi wa chakula cha wanafunzi. Mheshimiwa, nakupongeza na kusema asante sana.
Popote utakapokuwa, remember Buturi Sekondari. Ikumbuke Buturi Sekondari kwa chochote utakachofanikiwa kwenye maisha yako. Tushirikiane, tukumbushane, lakini pia tuhakikishe kwamba huko tunakwenda kuwa mabalozi wazuri. Mtu akikuona unasema una tabia tofauti na wengine. Kwa tabia za Buturi Sekondari zimebarikiwa zaidi kuliko tabia za shule zingine ambao tunao katika maeneo yetu hivi sasa. Wewe ni mabalozi wazuri kama ambavyo umesema kwamba mmekuwa watoto wazuri ambao swala zima la amani ya shule mmeutunza na kuulinda. Amani ni kitu muhimu sana popote ulipo. Ndani ya shule tunza amani, nje ya shule endelea kutunza amani. Waliojifanya kipaumbele kuchochea uvunjifu wa amani na kuwa mabalozi wa uvunjifu wa amani hawakumaliza vizuri. Endeleeni kuwa na nidhamu pamoja na kulinda amani tulionao ndani ya nchi hii na mtunza amani mlionao hapa Buturi. Hata huko mnapoenda vyuoni, vyuo vikuu na vyuo vingine, hakikisheni amani mnaendelea kutunza na kuhubiri. Ndio sehemu kubwa sana ya misingi yetu. Tuendelee kuwaombea Mwenyezi Mungu pale mtakapofika tarehe na siku mfanye vizuri mitihani yenu, na nimewapa kalamu yenye baraka na hakika mtafanya vizuri. Ndugu zangu, katika kipindi hiki ambacho tunaelekea, wazazi tunaelekea kumaliza mtihani wa kidato cha sita, alafu watabaki nyumbani. Asilimia kubwa walapokuwa shuleni, walimu wamejitahidi sana, nidhamu, amani na utulivu, wanarudi majumbani kwetu. Tuwe na utaratibu na misingi mizuri kuendelea kuwalea na kuwatunza, kuhakikisha kwamba hawapotezi haya waliotoka nayo shuleni. Watoto wetu wakifika mitaani, wakifika kijijini kwetu, wanakuwa katika mazingira mengine ambayo hawapaswi kufanya hivyo. Nategemea watoto wameelimika. Nimeona kuna elimu ya kujitegemea pia wamepata, lakini watoto walio wengi, watu wapo mpaka leo wanamaliza hata chuo kikuu, bomba ile raba ya kwenye koki imeisha, bomba linatoa maji, anasema hawezi kufunga mpaka fundi aitwe. Na hata leo nauliza kijana ambaye anaweza form 4, unajua kompyuta sijui, kaje kasome kompyuta. Umeweza form 6, umeelewa kompyuta sina, kasome uwe nacho. Teknolojia imehamia huku. Tuwafundishe watoto wetu kwenda kwa kasi ya teknolojia ya sasa. Kwa mimi wanafunzi wamesema issue ya kompyuta ni changamoto katika shule hii. Mimi nipeni jengo nafungia kompyuta lab. Niko tayari kuwafungia kompyuta lab na mkaanza kusoma kompyuta na mambo yakaenda barabara kabisa.
Nimeshafunga vitabu vya kompyuta zaidi ya 20 nchi hii, na mwalimu wa kompyuta kama mnaye mwandae. Sauti yenu nimesikia na sauti yenu nimeahidi mbele yenu. Profesa akinikabidhi jengo, mimi jengo sina na siwezi kujenga hilo jengo. Akinikabidhi jengo au chumba cha kompyuta, jukumu langu ni kuleta kompyuta. Kazi kwenu. Sasa mwambieni profesa yuko hapa, atafute. Yeye anajua namna kulipata. Haki zangu mimi sio kusubiri.
Wewe
siku yoyote ukiwa tayari niite, nikifika nitamwita mtaalamu wangu, atakuja na kompyuta, atafanya installation, alafu ataondoka. Nyinyi hamtamlipa gharama yake, atanipa mimi. Ataweka na antivirus ya mwaka mzima, taanza naye.